Ngoma, mziki mkubwa, watu tuna enjoy Simba Sports Club. Tunavaa mashati mazuri, tuna enjoy, unakunywa juisi, unafurahi. Simba la waandishi, amieni Simba, waandishi kama mna timu.
Dola 1200 unayo? Dola 1200 ipo?
Waandishi, nakupeni ushauri wa bure ili stress zipungue.
Eh.
Kama umeachwa na mkeo, kama umeachwa na mumeo, amia Simba, Simba la waandishi.
Kama nani?
Narudia.
Kama nani alohamia Simba?
Nasema tu kama umeachwa na mkeo, kama umeachwa na mumeo, amieni Simba, Simba la maana sisi hapa hatuna stress.
Eh. Eh. Aliyewahi kupata hizo raha ulimuona ali baada ya kuhamia nani?
Sisi hapa wenyewe na Simba tunafurahi.
Anyesi tangu zamani tunataka alohamia, sisi tunataka alohamia.
Ngoma hilo. Ngoma sio, ngoma sio hapo, ngoma sio hapo.
Alohamia. Sisi tunataka alohamia.
Sikiliza, sasa hivi mtu akitafuta makosa ya Simba kama trendi zake, ile ikosoe Simba, sasa hivi trendi zao zinashuka.
Eh?
Followers sasa hivi za watu zinashuka.
Ala.
Yaani ili followers zako wapatikane, ili trendi zako zipatikane, uikosoe Simba sasa hivi followers wanashuka. Kuna watu hapo mapolini sasa hivi followers wameshuka sasa hivi.
Wamebadilisha mada, wanasema sasa kupigia mbali tu kamba.
Sikiliza, sisi tumebakisha kiporo kimoja na mechi tatu. Mechi tatu na kiporo kimoja.
Mbona hujajibu swali langu?
Swali gani?
Wamebadilisha mada, wanasema ukipiga kwa mbali tu kambani.
Nini? Kuna muda sisi tunajipa stress jamani, wana Simba.
Haya.
Yaani ukija uwanjani tuanze kushinda goli tatu kuna raha hapa, kuna ladha.
Kwa ile goli mliamua wenyewe mfungwe.
Tumeamua tu wenyewe tupate stress.
Okay. Kamara aliamua.
Kipindi cha kwanza kaamua kuachia, na sisi tulimshauri Kamara, kipindi cha kwanza kikianza achia goli tupate stress mashabiki.
Eh. Eh. Okay.
Haya, mechi haiwezi kuisha hivyo. Simba hii mechi haiwezi kuisha hivyo. Tumemshauri Kamara, tumeshauri benchi la ufundi, tumezidi kuwa na furaha. Furaha ikizidi sana mashabiki watakuwa hawajali. Kwa hiyo kuna muda tuambie tupate stress. Ndio kama vile kaachia goli la kwanza, tukaingia kwenye mfumo.
Eh.
Jamani, Budo!
Amefanyaje?
Budo!
Amefanyaje?
Budo! Kama ulisikia shabiki wa Simba wowote anakukosoa, kwa heshima yangu Budo naomba msamehe kwa kweli.
Eh. Eh. Unaombea nani?
Budo, kama kuna shabiki wowote wa Simba, nisikilize, usiniingilie kwenye maongezi yangu.
Hata wewe si ushawahi kusema? Hata wewe.
Usiingie kwenye maongezi yangu. No, no.
Na wewe uliwahi.
No, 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 no.
Uliwahi Mandala.
Hamna, sikuwahi.
Mwanzoni kabisa mwa msimu.
Jamani, Budo, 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 Budo.
Omba msamaha.
Kama kuna shabiki yoyote wa Simba alikudharau wewe, naomba msamaha.
Akiwemo wewe.
Tunaomba msamaha Budo. Sisi Budo tulikuwa tunajiuliza wana Simba, Budo ni mchezaji mkubwa Afrika, mbona anacheza chini ya kiwango? Na kupeni siri, Budo itaka aachwe.
Wewe.
Sisi tukakaa kikao chetu cha management of clearance, tulikaa tukasema Budo huyu hawezi kuwa mbovu, tukaja kugundua Budo amemloga.
Eh. Wewe. Wewe na nani?
Kikao chetu cha Makachero tulikaa tukagundua Budo kalogwa.
Okay. Ehe.
Tulichofanya tukamchukua Budo tukampeleka kwa wachungaji wawili.
Wewe.
Tumepeleka kwa Kwani Musa, tumepeleka kwa Mampasa, shughuli imeisha. Budo huyo hapo.
Mafuta tu. Mafuta tu.
Umemwona Budo? Kuna mtu anaweza kumkataa Budo? Wewe unamkataa Budo? Jibu, wewe unamkataa Budo?
Mimi sijawahi kumkataa tangu anasajiliwa.
Wewe unamkataa Budo? Budo ni mchezaji hatari. Leo kipindi na mwangalia Budo nilihisi Miquissone karudi.
Acha utani.
Uwanja wote anatembea yote anazunguka. Ni mimi walai, walai na hapa.
Luis Jose.
Na hapa. Nilijua Miquissone uwanja wote anatembea Budo. Budo tusamee sisi wana Simba. Tusamee kama tulikukosea.
Ulimkatia tamaa kabisa yani Budo.
Nani Budo? Ni mchezaji hatari, ana high quality uwanjani.
Eh.
Na Budo kama hujui, huyu atakuja kuleta kushangaza dunia hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya.
Wewe.
Budo ndo anaenda kutuletea ndoo ya Afrika.
Eh bwana eh.
Yule Mpanzu ukitoa mlima Kilimanjaro Tanzania, piga ngoma, mziki mkubwa, watu tuna enjoy Simba Sports Club. Tunavaa mashati mazuri, tuna enjoy, unakunywa juisi, unafurahi. Simba la waandishi, amieni Simba, waandishi kama mna timu.
Dola 1200 unayo? Dola 1200 ipo?
Waandishi, nakupeni ushauri wa bure ili stress zipungue.
Eh.
Kama umeachwa na mkeo, kama umeachwa na mumeo, amia Simba, Simba la waandishi.
Kama nani?
Narudia.
Kama nani alohamia Simba?
Nasema tu kama umeachwa na mkeo, kama umeachwa na mumeo, amieni Simba, Simba la maana sisi hapa hatuna stress.
Eh. Eh. Aliyewahi kupata hizo raha ulimuona ali baada ya kuhamia nani?
Sisi hapa wenyewe na Simba tunafurahi.
Anyesi tangu zamani tunataka alohamia, sisi tunataka alohamia.
Ngoma hilo. Ngoma sio, ngoma sio hapo, ngoma sio hapo.
Alohamia. Sisi tunataka alohamia.
Sikiliza, sasa hivi mtu Tafuta makosa ya Simba kama trendi zake, ile ikosoe Simba sasa hivi trendi zao zinashuka.
Eh?
Followers sasa hivi za watu zinashuka.
Ala.
Yaani ili followers zako wapatikane, ili trendi zako zipatikane, uikosoe Simba sasa hivi followers wanashuka. Kuna watu hapo mapolini sasa hivi followers wameshuka sasa hivi.
Wamebadilisha mada, wanasema sasa ukipigia mbali tu kamba.
Sikiliza, sisi tumebakisha kiporo kimoja na mechi tatu. Mechi tatu na kiporo kimoja.
Mbona hujajibu swali langu?
Swali gani?
Wamebadilisha mada, wanasema ukipiga kwa mbali tu kambani.
Nini? Kuna muda sisi tunajipa stress jamani, wana Simba.
Haya.
Yaani ukija uwanjani tuanze kushinda goli tatu kuna raha hapa, kuna ladha.
Kwa ile goli mliamua wenyewe mfungwe.
Tumeamua tu wenyewe tupate stress.
Okay. Kamara aliamua.
Kipindi cha kwanza kaamua kuachia, na sisi tulimshauri Kamara, kipindi cha kwanza kikianza achia goli tupate stress mashabiki.
Okay.
Haya, mechi haiwezi kuisha hivyo. Simba hii mechi haiwezi kuisha hivyo. Tumemshauri Kamara, tumeshauri benchi la ufundi, tumezidi kuwa na furaha. Furaha ikizidi sana mashabiki watakuwa hawajali. Kwa hiyo kuna muda tuambie tupate stress. Ndio kama vile kaachia goli la kwanza tukaingia kwenye mfumo. Jamani Budo!
Amefanyaje?
Budo!
Amefanyaje?
Budo! Kama ulisikia shabiki wa Simba wowote anakukosoa, kwa heshima yangu Budo naomba msamehe kwa kweli.
Unaombea radhi?
Budo, kama kuna shabiki wowote wa Simba nisikilize, usiniingilie kwenye maongezi yangu.
Hata wewe si ushawahi kusema? Hata wewe.
Usiingie kwenye maongezi yangu. No.
Na wewe uliwahi.
No. No, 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 no.
Uliwahi Mandala.
Hamna, sikuwahi.
Mwanzoni kabisa mwa msimu.
Jamani, Budo, Budo, Budo.
Omba msamaha.
Budo. Kama kuna shabiki yoyote wa Simba alikudharau wewe, naomba msamaha.
Akiwemo wewe.
Tunaomba msamaha Budo. Sisi Budo tulikuwa tunajiuliza wana Simba, Budo ni mchezaji mkubwa Afrika, mbona anacheza chini ya kiwango? Na kupeni siri, Budo itaka aachwe.
We.
Sisi tukakaa kikao chetu cha management of clearance, tulikaa tukasema Budo huyu hawezi kuwa mbovu, tukaja kugundua Budo amemloga.
Wewe na nani?
Kikao chetu cha makachero tulikaa tukagundua Budo kalogwa.
Okay.
Tulichofanya tukamchukua Budo tukampeleka kwa wachungaji wawili.
Wewe
Tumepeleka kwa Kwani Musa, tumepeleka kwa Mampasa, shughuli imeisha. Budo huyo hapo.
mafuta tu. Mafuta tu.
Umemwona Budo? Kuna mtu anaweza kumkataa Budo? Wewe unamkataa Budo? Jibu, wewe unamkataa Budo?
Mimi sijai kumkataa tangu anasajiliwa.
Wewe unamkataa Budo? Budo ni mchezaji hatari. Leo kipindi namwangalia Budo nilihisi Miquissone karudi.
Acha utani.
Uwanja wote anatembea yote anazunguka. Ni mix walai, walai na hapa.
Luis Jose.
Na hapa. Nilijua Miquissone uwanja wote anatembea Budo. Budo tusamee sisi wana Simba. Tusamee kama tulikukosea.
Ulimkatia tamaa kabisa yani Budo.
Nani Budo? Ni mchezaji hatari, ana high quality uwanjani. Na Budo kama hujui, huyu atakuja kuleta kushangaza dunia hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya.
Wewe.
Budo ndo anaenda kutuletea ndoo ya Afrika.
Eh bwana.
Yule Mpanzu ukitoa mlima Kilimanjaro Tanzania,